Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa wakati huu ambapo basi ametulinda, ametuhifadhi na ametuweka kuwa hai. Naam, wikendi hii of course nikafika katika baadhi ya makanisa. Kuna mambo mengi ambayo nilipata pale katika baadhi ya makanisa. Ilikuwa Occupy Church, lakini basi mimi sikuwa na Occupy, mimi si Gen Z, mimi ni millennial bana. Kwa hivyo Gen Z amesema millennial tupumzike, tutulie. Kwa hivyo karibu sana, of course ikafika katika maeneo kadha wa kadha. Na kabla basi nigusie hayo, niruhusu nikukumbushe tu kwamba Victor Mandala hapa nakwambia tafuta, make sure subscribe hapa chini. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link, hapa juu kuna link, copy and share, na hapa chini kuna alama ya kengele. Click hiyo alama ya kengele, inamaanisha inaitwa notification bell, ndio kuwe notified every other time, usiachwe nyuma. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam, kwenye pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo kuna visanga na vimbwanga. Nilianzia katika eneo la Chebwon kwa kule Kericho, ambapo basi kipusa mmoja wa hapa aliwaarifu wenzake kuwa anataka kumfanya mumewe akope loan nyingi sana ili atulie. Naam, inasemekana jamaa huyo anafanya kazi ya serikali na anapata mshahara mkubwa. Na Demo anasema hivi, ubaya wake ni akiwa na pesa hatulii, anawageuza vidosho kama mitumba, lakini akiwa bila pesa anatulia tu nyumbani akitoka kazini. Kipusa akaarifu wenzake. Kwa hivyo akafika mahali akasema dawa tu ya mume wangu ni kwamba ni akose pesa, maana wana kati ana do. Sasa unajua ni tabia gani ambayo tunaonyesha mpaka wake zetu ama wenzetu katika ndoa wafike mahali waanze kutuombea kwamba tukose pesa? Ukiwa na pesa una behave aje? Mpaka yani you can imagine, si mke tu, hata mume anaweza ombea mke wake akose pesa. And you know what? These two are one. So mmoja akiomba kinyume, kufaulu hapo ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Bora tu watu mtu amejitolea kwa kazi kwa uaminifu, akiomba ni vigumu sana itimie. Kwa hivyo please usifanye jambo ambalo litafanya mwenzako aanze kushuku. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mwanadada ambaye anaonyesha ni mtu ambaye anataka marriage yake work at all costs. Wow. Ni wangapi anaweza kafanya hivyo? Twampa kongole. Sisemi kwamba wanaume pia wakuwe na hiyo tabia, lakini huyu dada ni one in many. Na unapotoka pale katika kutafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo moja kwa moja, nikavuka kaenda kanisani, eneo la Kwanza Kitale. Kwanza Kitale kwenye kanisa moja kuna pasta mmoja aliyekuwa amepata uhamisho, alipata ugumu kuyauza mahindi ya kanisa baada ya kamati kuu kupinga hatua hiyo. Inasemekana kuwa mhubiri huyo alikuwa amehamishiwa ili kuchapa injili kwenye kanisa jingine baada ya kuhubiri eneo hilo kwa miaka mitatu. Kwa hivyo huyu ni pastor ambaye ameenda pale, amehubiri, alafu kulikuwa na shamba pale, amelima na akavuna mahindi. Aliyopata uhamisho wa kighafla tu, akafikiria akasema juu na kuwa transferred na mimi ndio nilima hii mahindi, kwa hivyo niuze. Kanisa kamati ikamwambia, we ulilima hii mahindi wapi? Kwa shamba la kanisa. Kwa hivyo hii mahindi ni ya kanisa. What do you think? Alikuwa na right, maana yeye ndiye amelima, akanunua mbegu, akaweka, akapalilia na kadhalika. Kwa hivyo ako na right kwamba yeye aende nayo ama waonaje? Tafakari zaidi. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kabete, Kabete Kiambu. Kabete Kiambu kuna kizaazaa kilizuka katika kanisa moja la hapa baada ya vijana kumshtumu mzee wa kanisa kuwazuia wasichana na wavulana kuketi pamoja. Walimwambia hivi, utakoma na hizo sheria zako, sisi tutaketi pamoja upende usipende, hautatukabili ututenge, waliapa. Ilibidi kasisi wa kanisa hilo kuingilia kati na kuwataka vijana wawe watulivu, akiahidi kutoa suluhu kwa swala hilo. Na mzee wa kanisa amefika mahali amesema hapana, nataka vijana wawe wanakaa hilo na wanadada wanakaa hilo, itakuwa vizuri. Maybe na wanandoa wakae hilo. Kwa hivyo roho ni tatu. Hii ni ya the married people, ya vijana ambayo ni wa kike peke yake na vijana ambao ni wa kiume peke yao. Kwa hivyo wasikae pamoja. Hai, vijana wakasema hapana, sisi tunataka tukae pamoja. Najiuliza, kwa nini ana separate? Si ni kanisani. Hapo ndio watu wanajuana na hapo ndio wengine watapatana na hivyo ndio wengine wanapata wanaoana. Kwa hivyo mbona wanawatenga hivyo? Kwa nini? Kwani what happens? Lakini kwa upande mwingine huwa wanasema Waswahili kwamba pahali mzee anaona kama ameketi, vijana hata wakipanda juu ya mti hawezi ona. Kwa hivyo kuna kitu ameona na huenda anazuia. Kwa hivyo haya, Semi kitu. Nikimalizia basi, ruhusu nimalizie katika eneo la Ainabkoi, Nandi. Watu wa Nandi mpo, ambapo buda mmoja wa hapa alimtaka pasta wake amsaidie ili awe mhubiri kwa haraka, akisema anataka akistaafu asikabiliwe na njaa. Haya, inasemekana kwamba Polo huyo amefanya kazi katika kampuni ya kibinafsi kwa muda mrefu, na juzi tu alipojua muda wa kustaafu umebisha hodi, jamaa aliamua kuacha dozi na kuwa mshirika katika kanisa la hapa. Na inasemekana kwamba buda huyo alikuwa mraibu mkubwa wa dozi hadi juzi alipoamua kubadilika. Yani wewe umekuwa ukikunywa pombe, umekunywa hata kachache yenyewe value. So alipofika mahali akapigwa na butwa, akafunguka macho, akagundua kumbe uzee ndio umebisha. Akagundua kwamba ako karibu kuretire na maybe hajajipanga vizuri. Mzee alienda akaacha pombe. Of course ile kufungua macho ilibidi aache pombe. Baada ya kuacha pombe akafika mahali akagundua, na nikiacha na sijajenga labda, akasema justaki umaskini ulivamie, wacha niende, sitaki lale njaa, wacha niende kanisani. Na akaacha pombe akaanza kwenda kanisani, na immediately anataka pastor amfanye kuwa pastor ndio angalau awe akikula sadaka. Surely kanisa ni pahali pa kwenda angalau kuokolea chakula, ama ni pahali pa kwenda kulishwa chakula cha kiroho, si chakula cha mwili tu. Kwa hivyo napoangalia kabisa kwa akili yake kilichomsukuma kufanya hivyo is not the right motive, but najua Mungu anaweza kachange. He qualifies the called. So sijui wewe wasemaje, waonaje katika swala hili? Ukiwa pastor hapo, na huyu ni mtu ambaye alikuwa anavuta dozi, ameacha na amekuja kabisa, amejicommit kwa muda wa miezi miwili mitatu, amekuja kabisa, ukiona this is a changed man, haguzi pombe tena. What will you do? Utafanyaje? Amekuja na amekuja tu na alafu ndio anakuambia nataka unifanye kuwa pastor haraka ndio nisikabiliwa na njaa. Surely the motive behind si poa, lakini haya, Mungu okoa walio wake, semi kitu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele, notification bell, click tu pale, alafu hapa juu kuna link highlight, copy and share, alafu weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na wapenda zaidi. Semezana nami, subscribe. Bye bye.